Somo
So the title of this teaching,
demonic doors.
Milango ya Kipepo.
Demonic doors.
Milango ya kipepo.
Nataka tuingie katika kitu ambacho watu wengi wanajiuliza maswali sana.
I want us to enter into something that many people ask themselves a lot of questions.
Wote tutakubaliana kwamba mapepo wachafu wapo kwa sababu hata maandiko yanaongelea.
All of us will agree that there are unclean demons and spirits because even scriptures speak about them.
Maandiko yanaongelea, si ndio?
Scriptures are speaking about them.
Tushasoma kuhusu watu waliokuwa na mapepo wachafu
We have read about it, about people who had unclean spirits
kwenye idadi ya jeshi,
in a number of legions.
si ndio?
Yes.
Tukasoma mahali pengine
And we read another place
ambapo Yesu anasema pepo mchafu anavyomtoka mwanadamu,
where Jesus said, when an unclean demon leaves a human being,
an unclean spirit
pepo mchafu,
anavyomtoka mwanadamu.
when they come out of a man.
And then he continues by saying whatever he said.
Alafu akaendelea kusema na kusema
But also in the Bible, in the book of Ephesians,
kwenye Biblia kitabu cha Waefeso
it says we do not wrestle against flesh and blood,
nasema vita vyetu sio juu ya damu na nyama,
but against rulers of darkness,
lakini dhidi ya wakuu wa anga,
powers,
mamlaka,
wicked hosts in the heavenly places.
majeshi ya pepo wachafu katika ulimwengu wa roho.
Naomba nisomee Efeso chapter number 6, yeah?
Waefeso mlango wa 6 mstari wa 12.
So we will begin with that scripture.
Kwa tutaanza na andiko hilo.
Okay, Ephesians
Waefeso mlango wa 6 mstari wa 12.
6:12, si ndio?
Oh yes.
Read for me.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka,
Bali falme,
juu ya wakuu wa giza
wakuu,
na juu ya majeshi ya pepo wabaya.
majeshi ya nini?
Ya pepo wabaya
Pepo wabaya,
katika ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
So now the Bible does not understand
Biblia haielewi
chochote ambacho kinaitwa vita maishani mwako
anything that is called a battle in your life
kama hakina chanzo cha kiroho.
if it has no a spiritual origin.
Any vita yoyote unahisi ni vita
Any battle that you think it's a battle,
au mapambano ya maisha yako ambayo unajua hapa kuna shida somewhere.
or the fights of your life that you know there is a problem here.
If vita kazini,
I have battles in my working place.
Biblia haijui hii vitu,
The Bible does not know these things.
haielewi.
It does not understand.
Prophet, nina vita nyumbani,
I have battles at home.
si ndio? Hamna kitu kama hiki biblical.
There is nothing like this kibiblia.
Prophet, nina vita na wewe.
I have battles with you.
It doesn't exist.
Haipo.
But the Bible does not recognize anything that it's, yani unachoita vita, if it is not spiritually,
Biblia haitambui hicho unachokiita vita kama sio ya kiroho,
if it has no spiritual influence,
kama hakina ushawishi wa kiroho.
una malumbano, hauna vita.
You just have arguments, you have no battles.
Hauna vita, una nini?
Vita. Malumbano.
Yani kama tu ni hisia tu za watu zimehusika. Umenielewa? Huyu ni hisia, yani a battle of it's an argument of emotions.
It's just emotions. Ni malumbano tu ya hisia.
War, battles, they only begin in this world, in this realm, when a spirit is involved.
Vita. Vita vinaanza tu kwenye huu ulimwengu Pale ambapo roho inahusika.
So hata huyo mtu ambaye una shida naye,
So even the person who you have problem with,
unayesema una vita naye, just know behind the person
that you say you have battles with, wewe jua tu nyuma ya huyo mtu kuna roho.
there is a spirit. Na kama iko roho ambayo inamfanya huyo mtu awe na vita na wewe, umeingia kwenye hili kundi.
And if there is a spirit that makes that person have a battle with you, you enter into this group.
So next time ukiwa unaingia kwenye shida fulani na mtu,
Kwa siku nyingine, when you enter into a problem with somebody, chunguza, investigate.
investigate, chunguza, is it by a spirit
Je, nimesababishwa na roho fulani ama hisia?
or emotions? Ama ukiona ana hisia, mpige kibao, mwambie kalale nyumbani.
Hisia.
Akiamka asubuhi atasahau.
When they wake up in the morning, they'll forget.
Ushakutana na mama ambaye ana hasira na mtoto, akiamka anambeba, anamwambia mtoto wangu, hivi kwa nini unanitesa? Nakupenda lakini. A battle of emotions.
Vita ya hisia.
Atamlisha, atamuogesha, watacheza, wanasahau.
They will feed them and bath them. They will pray together. They forget.
That is the battle. Now hiyo sio vita.
Now that is not a battle.
Sio inaeleweka. Hiyo sio nini?
Vita.
Hiyo ni hisia tu zimeingiliana.
Those are just emotions that have
Zimepishana kati ya huyu na yule.
a misunderstanding between emotions.
But a battle,
Lakini vita,
war
vita
becomes real when the person you are struggling with
inakuwa halisi pale ambapo mtu ambaye unasumbuka naye,
kesho akiamka ameamka nalo.
when they wake up tomorrow, they wake up with it.
Miaka miwili imepita bado amelishikilia.
2 years have passed by, they still have it.
Then you know it is not about emotions.
Basi unajua hii hisia hazihusiki hapa, because hisia tayari zilishafifia na kuondoka.
Kwa sababu emotions fade away. No, no, no. Hisia zina tabia za kufifia.
Emotions have a character of fading away.
Huh?
Oh yes, true.
Emotions have a habit of fading away.
Away.
Mara ngapi wewe umekasirika
How many times have you been angry?
na mengine hata ukumbuki?
And some of them you don't even remember.
They faded away.
Zimepotea zote.
Zimeshapotea. Tangia umezaliwa umekwazika mara nyingi, mara zaidi ya mara elfu na.
Since when you are born. True.
Lakini sasa hivi una amani, umetulia. They faded away.
But now you're at peace. Zilishaondoka.
But when a spirit is involved,
Lakini roho ikihusika,
whenever you remember that situation,
popote ukikumbuka hiyo hali,
the pain comes back.
maumivu yanarudi.
Sio inaeleweka?
I don't know if I'm understood here.
So prophet, tunaanza sasa.
Kwa nabii sasa,
How do I know I have a demon?
ninajuaje kwamba nina pepo?
Kumbuka tunashughulika kwa nini mtu ninamwombea au nimeombewa na pepo likatolewa, baada ya mwezi mmoja nikaombewa tena, liroho lingine likaibuka?
Remember, we are dealing here. Why am I praying for somebody, or I have been prayed for, and a demon was cast out, and after a month I was prayed for again, and another spirit yet arose?
How do I know kwamba ninaye pepo?
Ninajuaje that I have a demon?
Number one, kama unaandika, mwanadamu unajua na kurahisishia.
Number moja, if you are writing.
I'm going to give you, nimekwambia leo nakufundisha kiurahisi.
I told you that today I'm teaching you easily.
Now, get this.
Sasa, elewa hili.
I'm trying, remember, I'm trying. Prophet, how do I know there is a demonic attachment?
Ninaweza kujuaje kwamba kuna muunganiko wa kipepo?
Somehow, somewhere, there is a demonic attachment.
Kwa namna fulani, mahali fulani kuna muunganiko wa kipepo.
Number one, memories,
Namba moja, kumbukumbu,
kumbukumbu.
memories,
Already hapo tukishasema kumbukumbu inamaanisha ni kitu kilichopita, si ndio?
we mean something that
Kwa hiyo tunaongelea matukio yaliyopita.
events that have already passed.
Memories
Kumbukumbu
of pain never fade away.
ya maumivu huwa hayafifii na kuondoka.
Nani amenielewa hapo kidogo? Haziondokagi.
They never fade away.
Years will cross.
Miaka itapita.
Ukimkumbuka mama yako aliyofariki,
When you remember your mother that died,
baba yako, mdogo wako aliyokufa miaka 20 iliyopita, the pain comes back.
your father, your young brother who died 20 years ago, maumivu yanarudi tena.
Memories Never fade away.
Kumbukumbu
Bad memories.
Huwa kumbukumbu mbaya huwa haziondoka.
Memories of that means kupitia tukio lile baya lililotokea maishani mwako,
Inamaanisha through that evil event that happened in your life,
katika maumivu yako na uchungu wako, ulifungua mlango wa hilo pepo.
in your pain and your bitterness, you open a door to that demon.
Na ili hilo pepo liendelee kuwa na nguvu juu yako,
Now for that demon to have more even power over you,
lazima aendelee kukukumbusha yale maumivu, kwa sababu ni yale maumivu yaliyomleta maishani mwako.
they must remind you of the pain, because it's the pain that brought him into your life.
Nani ananielewa, prophet? Are you getting me? So anakukumbusha
So they remind you
iko ndo kifungo chako, na hilo ndio lango la.
that is your bondage. Ngu
Tunaongelea malango ya nini?
mapepo wachafu.
Mmesahau. Hatuongelee wachawi leo.
We don't speak about witches today.
Tunaongelea malango ya nini?
Mapepo wachafu
Kwa lango namba moja ni lango la nini? Mawazo ya maumivu ambayo yamegoma kuondoka maishani.
mwako.
So kila ikifika
And when this time comes,
inakaribia kufika muda ambao tukio lile lilitokea.
when it is around the time that event happened, for example,
Kwa mfano tukio baya lilitokea kwako au la aibu,
a bad event happened to you, or an event of shame,
ama lilitokea kwa mtu unayempenda
or it happened to somebody who you loved around the month of July.
ndani ya mwezi wa 7. So mwezi wa 7 ukiwa unakaribia,
So when July is about to come,
your character changes.
tabia yako inabadilika.
Yani tunajua kwamba mwezi huu unavyokaribia, tunajua, tunakufahamu.
We know. We know you.
Kuna namna haiko sawa.
There is a way things are not okay.
Sio, inaeleweka? Yani unakuwa mtu tofauti ndani ya ule mwezi wa 7.
You become somebody different.
Unakuwa
Within that month of July, you become,
kama ulikuwa umeanza biashara, the passion inaondoka.
if you began a business, the passion leaves you.
These are battles that great men go through silently.
Hizi ni vita ambazo watu wakuu wanapitia kimya kimya.
Huh?
True, baba.
Silently kuna watu wanapitia hii battle,
Kimya kimya. There are people who are going through these battles.
hawajui tu, yani na wengi they don't know kwa nini kuna sometimes mtu anaweza akaacha ulevi mwaka mzima, when it reaches December, pepo linakuja na nguvu zake zote.
Now many hawajui. A person can stop drinking the whole year. Ikifika mwezi wa 12, the demon comes with all its power.
Ulevi, yani utafikiri hajawahi kumjua Yesu.
It's as if they never knew Jesus.
There is a pattern
Kuna mfumo
that needs to be broken.
ambao unahitaji kuvunjwa.
Sijui nimeeleweka.
I don't know if I'm understood.
Nani amenielewa?
Who is getting me?
Kuna nini?
There is a pattern.
Kuna mfumo. Kuna kiunganishi. An attachment, a spiritual one.
Kuna muunganiko au kiunganishi cha kiroho. Ndiko.
Now, so namba moja, hii tunaingia namba mbili, okay? We are dealing with the second reason why you need to know kwamba una pepo.
Tunashughulika na sababu ya pili kwa nini unahitaji kujua kwamba you have a demon.
Kama unayo, amen.
If you have it.
Now, ya kwanza tulisema bad memories, si ndio?
Sasa, the first one we said kumbukumbu za matukio mabaya yaliyopita.
Si ndio?
Oh yes.
Ukiwa unazikumbuka zinarudisha nini?
Maumivu.
Kama yale, amen.
Yes.
Now, Matthew ngapi? Mathayo.
12:43 mpaka 45.
Mathayo 12 43 mpaka 45.
45.
Read for me sasa tunagusa.
Pepo mchafu amtokapo mtu,
Now, you need to know neno pepo mchafu.
the word unclean spirit.
This in English we call this unclean spirit.
Yes.
In other words, we call them demons.
Kwa maneno mengine tunaita mapepo.
This is literally almost the same thing.
Kimsingi hili ni kitu kile kile.
These are not fallen angels.
Hawa sio malaika walioasi.
These are not devils.
Haya sio mashetani.
These are not powers.
Hizi sio mamlaka.
Mamlaka. These are not principalities.
Hawa sio wakuu wa anga.
Sijui mnanielewa? Mnanielewa? These are not kings, rulers. Rulers of darkness. Kuna andiko hilo linasema wakuu wa giza hili.
Wakuu wa giza, wakuu wa giza.
Amen. Rulers of dark.
Darkness.
These are not, these are The lowest.
Hawa sio. Hawa ni wa chini sana.
After this ndo wanakuja mnaowaita yani afu hawa ndo wa mwisho wa chini.
Baada ya hawa,
After this ndo mnakuja kwenye kitu kinaitwa mizimu.
and you come to things that you call ancestors.
Baada ya mizimu ndo unakuja kwenye kitu kinaitwa wachawi.
After ancestors, witches.
So this is the third grade
Kwa hii ni grade ya tatu
katika ufalme wa giza.
in the kingdom of darkness.
Na ndo wako wengi hapa, ndo kuna wengi.
These are many. There are so many.
Idadi kubwa ya kuzimu iko hapa.
A huge number of hell is here.
Iko
Hapo.
unclean spirits ni nini?
Pepo wachafu, what are they?
Kiburi, hasira, chuki, wivu, usengenyaji, chochote ambacho kinamfanya mtu akushangae we vipi? Hapo umeanza kunielewa. Mbona una tabia za ajabu? Exactly. Kile hizi ndo zinakupa hizi tabia za ajabu. Hasira, hasira, umenuna, hupendi watu, hutaki kuona watu wamefanikiwa,
These are the ones that give you this funny character. You don't love people. You don't want to see people prosper.
ulevi, uzinzi, kupigana, chuki, uchawi.
Drunkenness, adultery, fighting, hatred, witchcraft.
Unajikuta tu unapenda penda kuloga watu, hivyo vitu hapa.
Here.
Sasa imagine mwanadamu mmoja anaweza akawa ana tabia hizo kama 20.
One human being can have all these characters.
Those are different unclean spirits.
Hizo ni tabia, mapepo wachafu tofauti tofauti.
Tunaendelea kundi namba 2, eh? Remember, it's the group of what?
Number 2.
Character
Tabia
that is not normal.
ambayo sio ya kawaida.
Habits. Hulka, eh? Eh?
Yes.
Mihemko. Kuna watu wanasemaga huyu hawezi kuishi na mtu.
There are people who are saying that this one cannot live with people.
Ushakusikia kauli kama hiyo kwamba fulani tuko hapa hatoweza kuishi na mtu.
That somebody, this one, is not able to live with anyone.
Msimlaumu, sio yeye.
Don't blame them. It's not them.
Mnasema ana tabia mbaya.
This one has a bad character.
Yaani unaweza ukaenda nyumbani kwake asikupe chakula.
You can go to their home, they don't give you food.
Yaani kuna vitabia tabia vya ajabu ajabu vya Kiswahili, na Waswahili ndo wana mapepo wengi.
They are funny, funny characters.
Ushakusikia mtu anambia, wewe mbona una Uswahili wewe? Yaani ukimsikia mtu anakuambia hivyo, mwambie you. Because hizo ndo tabia zetu where kulipo na changanyikeni nyingi. Very demonic spirits are everywhere.
Roho za kipepo ziko kila mahali kwenye maeneo namna hiyo.
Hebu imagine wewe hapo sasa hivi kuna mtu anaamini wewe ni Mswahili.
Pata picha, you now. You have somebody that believes that you are Mswahili.
Kwa nini? Kwa sababu kumlipa hela yake.
Why? Because paying their money, you,
Yaani wewe katika tabia zako za ajabu ni kwa hulipagi madeni.
among all characters that you have, you don't pay your debts.
You love Jesus.
Unampenda Yesu.
You pray in tongues.
Unanena kwa lugha ndio.
But the moment umechukua hela ya mtu, you disappear.
Lakini muda you take somebody's money, unapotea.
Simu unabadilisha line kila siku.
You change numbers every day.
Yaani kifungo chako wewe
Your bondage,
unatembea na machozi ya watu.
you are walking with people's tears.
Ha?
Amtokapo mtu hupitia mahali pasipo na maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate.
Ndio minister.
Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija akiona tupu imefagiwa,
Now, nataka nieleze hapo. Akiona tupu malizia,
akiona tupu
Empty.
imefagiwa na kupambwa,
Minister, nyumba iko tupu imefagiwa na nini?
na kupambwa.
Hiyo ni eti huo ni mwili wa binadamu unaoongelewa hapo. Do you know hiyo ni binadamu anaongelewa?
That's a human being spoken of there.
Ana mapambo ndani yake.
Mstari wa 45. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio waovu.
So yule pepo mmoja amerudi, ameona nyumba, ametoka vacation.
They came from a vacation.
So come out.
Kutoka sio suluhisho.
It's not the solution. Geuka jirani yako mwambie, ndio maana upo Angels of God Ministry.
Turn to your neighbor and tell them, this is why you are at Angels of God Ministry.
You are deep.
Wewe uko deep.
You are too deep.
Wewe uko deep sana.
Because here we kill demons. We don't know.
Kwa sababu hapa tunaua.
There is no like come out. Come out.
Hakuna toka toka.
Toka. Sikiliza hii andiko, ile andiko liko very deep. Jesus was speaking of this.
Yesu alikuwa anaongelea haya.
Anakwambia anarudi, anaangalia nyumba iko tupu, imefagiwa, imepambwa, anaenda kuchukua mapepo wengine wangapi?
Wengine walio waovu kuliko yeye.
Who are more evil. Evil spirit, 7 more evil. So pepo wanakuwa jumla wanakuwa nao wangapi?
Saba wengine waovu.
8.
8.
Sina yule?
Kabisa.
So a demon, one demon has a network of 7 other demons.
Kwa pepo moja lina mtandao wa mapepo wengine 7 waovu kuliko yeye.
This is a normal demonic network.
Huu ni mtandao wa kawaida wa kipepo.
One demon is connected to 7 other demons.
Pepo moja yuko connected na mapepo wengine 7.
That is a normal demonic network.
Huo ni mtandao wa kawaida wa kipepo.